Wizara ya Elimu inatathmini iwapo itafutilia mbali shule za bweni kama njia mojawapo ya kumaliza ghasia shuleni kufuatia visa vya shule kadhaa kuchomwa na wanafunzi.
Huku msururu wa visa vya wanafunzi wa shule za sekondari kugoma, kuzua fujo na hata kusababisha uharibifu mkubwa wa kuteketeza mabweni na vyumba wanamoishi vikiripotiwa, serikali kupitia Wizara ya Elimu inapiga darubini suala hilo na huenda ikafutilia mbali shule za mabweni kote nchini. Uvumbuzi ambao ameufichua katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang, ambaye hii leo amefika mbele ya kamati ya elimu bungeni kuelezea matukio hayo.
The direction that we need to go is day schooling. That's why today in Nairobi School we have a day wing. We would want to increase opportunities in day schooling so that we as parents can also get an opportunity of engaging our children and making sure that these children are adequately taken care of.
Tayari wanafunzi 142 wametiwa mbaroni kwa madai ya kuhusika na kupanga njama ya kuteketeza shule zao, suala ambalo waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed amelirejelea mapema leo wakati akihudhuria kikao cha wadau katika sekta ya elimu ya chekechea.
Crime is a crime is a crime. If it's committed, we must deal with it. And it doesn't matter who commits it, whether it's an adult or a minor.
Wadau tofauti hata hivyo wana maoni tofauti. Katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT Wilson Sossion anashikilia kwamba visa vya shule kuchomwa vimechangiwa pakubwa na suala la kuwahamisha walimu.
The Teachers Service Commission and the Ministry of Education policy of delocalizing school heads has contributed very greatly to the 2018 students' unrest in schools.
Na huku visa vya wanafunzi kugoma na kusababisha uharibifu vikiendelea kujiri katika maeneo tofauti nchini, waziri wa elimu Amina Mohamed anasisitiza kwamba serikali haitagharamia kwa vyovyote vile uharibifu huo, akiwataka wanafunzi kuwa waangalifu zaidi. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.